Kuna hii video ambayo ilipostiwa kwenye akaunti official ya Bibi. Sasa wakati anaendelea kuonyesha hizi gesture za mikono, kuna frame moja ambayo watu waliichukua na wakaonyesha kwamba inaonyesha ana vidole sita, na hicho wakakitumia kama kigezo kwamba hii video huenda ni AI generated. Lakini kilichofanya hii story ikawa kubwa zaidi ni huyu binti. Kama wewe ni mfuatiliaji wa conspiracy theory unamfahamu Candace Owens. Nadhani naye aliona kama wengine tulivyoona, akaona mbona kama huu mjadala unakuwa mzito online, alafu serikali ya Israel haijibu chochote. So alivyoandika huu ujumbe wake ndio ukafanya hii story ikawa kubwa zaidi. Na kama unamfahamu Candace, ni moja ya maconspiracy theorist ambao kwanza ana kijiji chake, lakini pia vitu anavyoongeaga huwa vina make sense, ana uwezo mkubwa wa ku make sense. Kwa hiyo hiki ndio kilifanya hii story ikawa hit song.